Nilikuwa nataka nimwambie hiyo sikuwa ukweli.
Na una uhakika haikuwa ukweli? Kwa sababu tukipata kwamba unatudanganya tutakosana, Halima.
Haikuwa ukweli.
Hata kama ni huyo mzee ndiye alikuwa anajaribu jaribu, eh? Utuambie, mzee alijaribu?
Kuna time alikuwa anajaribu but nikamkataza.
Ah, basi hiyo ndio nilikuwa nataka kujua, eh? Kwa hivyo kuna vile mzee alikuwa anajaribu jaribu, eh? Anakurushia mistari mistari hapa na pale, lakini wewe ukakataa. Okay, haya, wacha tupigie dadako tusikie nasemaje, tuone kama mtapatana, eh?
Haya.
Hello? Hello, Selina. Hello?
Eh. Eh.
Selina, habari ya asubuhi?
Wewe?
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Eh.
Sasa dadako mdogo ndiye ametutumia SMS hapa.
Eh.
Akituambia alikukosea sana kitu kama 2 years ago na amesema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Sawa, na ako wapi?
Yuko hapa kwa line. Na anaitwa nani? Halima. Halima.
Yeah.
Na sijui kama wewe ndio umeweka radio, kuna radio ambayo inalia hapo nyuma.
Hapana, hakuna redio, nishazima.
Haya, ongea na dadako.
Hello.
Yaani, halo?
Hello.
Ah, ni Lote, si ndio?
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana. Niambie.
Nilikuwa nataka kukuambia wenye ulikuwa unanishuku ikuwa ukweli.
Lakini ilikuwa ukweli. Eh?
Iko ukweli, ndo nimeamua nikuombe msamaha.
Hapana, fanya hivi. Si sahi. Nitakusamea baadaye. Kwanza, yani, unipigie ukweli. Unaelewa? Unaona ukisema ukweli, ukweli itakuweka sawa sawa. Ukisema ukweli mlikuwa mnalala naye sawa. Hiyo tu ndio nataka kusikia kutoka kwako. Sawa? Eh? Nataka tu ukweli.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa tena nimekata simu. Selina,
Eh.
uko?
Pale Helen ndio amekata.
To call and then press the pound.
Oh, kwa hivyo ni nani? Halima ndiye amekata.
Yeye sio Halima, yeye ni Lote, sawa?
Anaitwa nani?
Helen.
Oh, Helen. Lakini ametuandikia Helen Alima.
Eh.
Hivyo ndio ametuandikia message.
Hapo amedanganya, yeye ni Helen Lote.
Oh, Helen Lote.
Eh.
Na ni dadako mdogo, eh?
Eh, na nataka munisaidie sana na maoni. Hiyo stress karibu inaniua. Yaani ameniweka yani depression mbaya sana. Na alikuwa anakana mimi si dada yake. Kwa nini anaomba msamaha saa hii?
Kwani ati alikana yeye si dadako?
Eh, sasa nilimshika alikana.
Okay, hebu tuambie nini ilitokea, kwa sababu yeye ametuambia hivi nani, Selina ametuambia alikuja kusaidia wakati ulijifungua, na kisha baadaye bwanako akamtafutia kazi mahali anafanyia kazi, na kisha baadaye wewe ukaanza ukamshuku eti alikuwa na uhusiano na bwanako, na yeye anasema haikuwa kweli.
Eh, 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 eh.
Kwa hivyo sijui upande wako unasemaje?
Mimi ilikuwa ukweli kwa sababu alikomboa nyumba kisiri, alafu akaanza kuwa na kiburi. Unaona ile kiburi kabisa, kama kuna kitu
No, alianza kuwa na kiburi.
alafu anafanya yani usiku anakuwa na anaenda yani, ukimuuliza anaanza kukasirika hivyo, wanaanza kufuatana na huo usiku. Hapo unasema kama hakuna uhusiano kweli?
Oh, yani mzee wako alikuwa aenda kwa hiyo nyumba usiku.
Eh, yani ulikuwa yani huyu Helen anakuwa na kiburi, ukimuuliza anaanza kukimbia usiku, anakimbia sijui anaelekea wapi. Sikukuja kugundua. Nikakuta ameshakomboa nyumba hata akawa na vitu. Unasema hapo hakuna uhusiano kweli? Sababu kulikuwa na
Lakini na mzee mwenyewe uliwahi kumuuliza? Uliweka mzee chini ukamuuliza?
Anakana, lakini sasa si unaona sasa nikuja kuwapata red handed wakipika. Eh?
Uliwapata red handed wapi?
Si kwa hiyo nyumba yao sasa.
Anadanganya hata kazi ya usiku.
Oh, ulipata mzee huko?
Eh, niliwapata.
Kwa hiyo nyumba?
Alafu nikauliza Helen akaniambia, akasema yeye akasema hana uhusiano na naona kabisa anampikia akiwa nani. Hiyo si ni shemeji yake.
Ah, anampikia kwa hiyo nyumba.
Eh, alikuwa anapika na kama walikomboa nyumba tarehe 8, mimi nilikuja kugundua date 15. Sikumaanisha kulikuwanga na uhusiano hapo hivi. Eh?
Ah, alikomboa tarehe 8 na wewe unagundua tarehe 15.
Eh, mwezi wa sijui ilikuwa mwezi wa 9 hii. Yaani mimi naomba tu maoni ya watu kwa sababu hii msichana mimi sijui kama nitawahi kumsamea. Mungu anisaidie.
Ilikuuma sana.
Sana mpaka nimekaa kama wazimu wale. Na nikimuuliza anakana kabisa, anasema mimi si wao. Unaona?
Anasema wewe si wao, unamaanisha nini?
Eh.
Lakini ni dadako wa tumbo moja.
Ndio. Lakini sioni kama labda kuna
Okay, kwa hivyo vile amejitokeza anataka msamaha, umekubali msamaha?
Si kwa sasa.
Sio kwa sasa.
Eh, na alituma hiyo message saa ngapi?
Ametuma asubuhi. Huwa tunauliza watu watume asubuhi.
Eh, nadhani kucheka hapo. Alituma leo.
Hebu shikilia hapo kidogo Selina nimpigie kwa sababu simu yake limekatika. Usikate simu eh.
Sawa.
Haya, dakika moja tu. Bwana Vile, mimi nakwambiaga hizi vitu unaangalia.